Ameyasema maneno haya kutuhakikishia sisi watu wa ummati Muhammad, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ameanza na herufi tawqid kwamba inna, innana, hakika si vinginevyo. Inna ni herufi tauqidi ya kwamba inamaanisha kwamba kile kitu kinachofuata mbele wala usiwe na shaka nacho. Ndio maana akaanza na herufi tauqid, usiwe na shaka kinachofuata. Sasa baada ya inna, herufi hii tauqidi, kinachofuata ni nini? Inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume Muhammad, wanamtakia rehma Nabii Muhammad. Ndio maana ameanza na herufi tauqidi inna, kwamba huyu Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo kumbe la kumtakia rehma, la kumswalia Mtume Muhammad, sisi tunaolifanya hapa hatukuanza sisi mabwana. Kumbe kazi hii ya kumsifu Mtume Muhammad wameanza Mwenyezi Mungu mwenyewe pamoja na malaika wake. Jambo hili halina shaka kwa sababu imeanza herufi tauqid. Jambo hili la kumswalia Mtume Muhammad halina shaka ndani yake, na wala asitokee mtu kukubabaisha kwamba wale wanaposema maulidi bida. Maulidi sio bida. Kazi hii ameianza Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa iweje mimi na wewe tusimtakia rehma Mtume Muhammad ikiwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wamemtakia rehma Mtume Muhammad? Mimi na wewe kwa nini tusimswalie Mtume Muhammad? Tumswalie Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad. Yaani popote walipo pale habari wazipate. Wenyewe wakikaliaga tu kulu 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 bidaa kulu bidaa. Muulize hii kulu gani? Sasa yeye akikwambia kulu bidaa, mwambie kulu bidaa wewe. Mbona enzi za mtume ukuwepo? Kwaona wewe bidaa. Simu hizo unazotumia si bidaa hiyo? Kwani enzi za mtume simu zilikuwepo hizo? Hazikuwepo. Lakini kwa nini unatumia sasa? Kwa nini usemi bidaa? Sasa mabwana, kazi hii ya kumsifu Mtume Muhammad ameianza Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake. Halafu baada ya kuianza kazi hii Mwenyezi Mungu na malaika wake, pale anatuitia sisi watu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuifanye hii kazi. Ndio maana pale akaweka ye ya muito ile, ya ayyuhalladhina amanu, ye ya muito, tunaitiwa sisi watu wa ummati Muhammad. Tunaitiwa nini sasa? Sallu alaihi wasallimu taslima. Na nyinyi watu wa ummati Muhammad ambaye mmemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ni fi'lul amri hii. Sallu ni fi'lul amri. Utake lazima umswalie mtume, usitake lazima umswalie Mtume Muhammad. We kalia na bidaa yako hii. Lakini sisi tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kazi hii ya kumsifu mtume wameianza Mwenyezi Mungu na malaika wake. Kwa hivyo mabwana, asitokee mtu kukubabaisha. Kumsifu Mtume Muhammad ni hakika.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Lazima tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusibabaishwe na hizi ilmu za kugugo hizi. Hizi ilmu za kugugo zinatusumbua.
Huyu Maalim Google huyu Maalim Google ni hatari mabwana. Tukae chini kwa mashehe tusome. Tusome mabwana kwa mashehe, utata utaondoka. Na kweli ukikutana nao hawa mabwana, kama hukusoma shekhe watakusumbua, na kama hukusoma watakuteka. Wanatumia mpaka fedha. Mbona enzi za mashehe wetu hawakuwepo hawa? Wametoka wapi? Wamezuka tu uzushi hawa. Kwa hivyo wasitubabaishe sisi tunavyomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala haikuwa vinginevyo na si vinginevyo, huyu Nabii Muhammad ni rehma kwa viumbe wote ulimwenguni. Hata wewe unaomkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado unategemea rehma za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tungeangamia wote, hakuna kingebakia hapa duniani, kwa sababu sisi tumekithiri sana kumuuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa bila rehma za Mtume Muhammad, mabwana, tungeliangamia kama nyuma zingine zilivyoangamia. Walipokuwa wakifanya makosa, basi hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha adhabu. Lakini sisi kwa sababu ya Nabii Muhammad, kwa rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tunaendelea kubakia. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa kumalizia mabwana, tuizungumzie dhikri kidogo, tuisemee kidogo, kwa sababu hii twarika ndo makuzi yetu, ndo malezi yetu, na bila ya watu wa twarika hapa duniani isingekuwepo dunia. Lakini kwa sababu wapo watu wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, na ndio maana unaona dunia inatulia. Sasa unapoona kaswaida zinasomwa hapa, ishadi hizi zinasomwa, usije ukadhani watu wanakohoa kohoa ukasema wale nao wamechelewa. La hasha, wapo katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani alif he ha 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 ha. Na ukiitaja herufi moja ukasema alif unapata thawabu 10. Sasa piga mara nyingi zile ah, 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 mpaka tumalize kaswida. Shekhe, utakuwa umepata thawabu nyingi sana. Na jambo hili tusiwe na shaka nalo. Hili jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala tusiwe na shaka nalo hili. Kwa sababu gani? Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, ni ibada kubwa sana, lakini watu hatuelewi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema dhikiri hii ndani ya Qur'ani. Wapo mabwana wakubwa, yupo Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruhu al-aziz, yupo pamoja na Sheikh Uwesu bin Ahmad Waliyullah. Anasema ana tariqatina, ana tariqatina Hadhihi mabuniyu ala alkitabi wa sunna wa salamati suduri. Umepaona hapo? Umepaona hapo? Wewe utakwepa wapi? Masaka wanasema ana tarikati, na hakika tarika yetu hii sisi, hadhihi mabuniyu, imejengewa, imetokana ala alkitabi wa sunna, ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa unapoona watu wanadhikiri wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, usifikiri wanacheza, wako katika ibada nzito kabisa. Tufidu tafajuhan lishiddati mahabbati min indillah. Ho ho ho, mubtada fakhabaruhu mahdhufu wa asluhu huwa Allah, huwa Allah, huwa Allah. Unasemaje hapo? Tukasome. Tukasome. Unaposema ihdina sirata.
طيب طيب طيب.
Katika kanuni za Kiarabu lazima ile Allahumma salli wa sallim alayhi. Katika kanuni za Kiarabu, katika kanuni za Kiarabu lazima ile hamzatul asli uikate ile. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata. Unaikata ile hamzatul asli ile. Wenye fani zao wanajua wenyewe, sisi tunaibaiba tu. Hamzatul asli unaikata ile ili uweze kuipata vizuri. Thubtuha fil bitida qad tuzim kahadfiha fi darjiha ma'a al-kalim. Tumswalie Mtume Muhammad. Ukiamua sasa kupita kawaida kawaida ile ndio unasema lakini ukiamua kupita ndio unakuta umeamua kupita hapo moja kwa moja mwanaume.
صلى الله على محمد.
Ndio unakuta wanaume wanapita hapo. Na hawa watu wa tarika, watu wa dhikri, hawa ndio wanaume. Wewe bwana ukitaka kuwajua watu wa tarika ni wanaume, wewe waangalie tu. Kwanza wakiomba dua zao makubuli kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, asubuhi na jioni. Na Mungu katuhimiza hilo. Hawa ndio wanaume bwana. Na Mungu kawasema kwenye Qur'ani, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Unasemaje hapo? Wewe bwege nini? Hey, kwa usione watu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala shekhe. Wewe unakalia kusema bida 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 nini? Bida wewe na babu yako, bida wewe. Wacha kabisa mchezo. Ukikuta kwenye anga zetu unapigwa ngumi. Mimi usije ukaniambia nani bida, dhikri bida, eti maulidi bida. Ah, shekhe na kuchapa vizuri kabisa. Kwa hivyo mabwana, inshallah ya kusema yako mengi na mashekhe wako wengi. Allahumma salli sallim alayhi. Basi kwa haya basi tutosheke. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kunijalia kuziachia hizi maiki ili ziendelee kufanya kazi nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.